Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika YouTube channel yetu, mahali ambapo tunakupa yote ya kimichezo, siasa na burudani. Na hivi sasa nipo hapa kukujuza taarifa inayoeleza kwamba mawaziri wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wanakutana leo jijini Dar es Salaam, Tanzania, kujadili mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kabla ya kikao cha marais wa jumuiya hizo kitakachofanyika Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Kongamano hilo linatarajiwa kutafuta suluhu ya mzozo mjini Goma, mashariki mwa DRC, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa mashariki wa Goma. Wamekuwa wakikabiliana vikali na wanajeshi wa serikali ya DRC. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya miili 2000 ilipatikana mjini Goma wiki jana kufuatia makabiliano baina ya M23 na wanajeshi wa serikali katika vita ambavyo vilikuwa vikiendelea pale. Kongamano la viongozi wa SADC na EAC linafanyika huku kukiwa na changamoto ya kuwaleta wadau wote wa mzozo wa DRC, ambapo Rais wa DRC Felix Tshisekedi akiapa kutozungumza na waasi wa M23, huku EAC ikipendekeza majadiliano kati ya wote wanaohusika kwenye mzozo huo wa mashariki mwa DRC. Suluhu mojawapo la mzozo huo ni kuwaleta wanasiasa na wadau wote wa mzozo huu katika meza ya mazungumzo. Huyu ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Maina Karobia, na mnukuu akiwa anazungumza na shirika la utangazaji la BBC, aliweza kuzungumza kauli hiyo kwamba yeye anaona suluhu pekee ya mzozo huu ni kuhakikisha kwamba wanawekwa katika meza moja wale wote ambao wanazozana, kwa maana waasi wa M23 pamoja na serikali ya DRC wanawekwa pamoja chini ili kuweza kuzungumza, na ikiwezekana zaidi, wengi wanashauri kwamba na Rwanda mwenyewe ambaye amekuwa akishutumiwa kuwaunga mkono M23 anapaswa kuwepo katika meza mazungumzo ya kutafuta suluhu ya mzozo huu. Na aliendelea kusema kwamba natumai kwamba kongamano la Dar es Salaam la jumuiya za SADC na Afrika Mashariki EAC watavileta vikundi vyote kwenye meza mazungumzo, shida zao zitatuliwe, vikubaliwe kuwa vitaweka kwenye serikali na kunyang'anywa silaha, kwa maana ya M23 wakubali kuwa wataingizwa kwenye serikali, kitu ambacho kimekuwa kikipingwa tokea makubaliano ya mwaka 2009 Machi 23. Yalikuwepo makubaliano namna hii ambayo leo hii tena wanataka kuja kurudi kwenye meza ya mazungumzo baada ya zaidi ya miaka 10 na ngapi kupita. Wanataka kurudi tena kwenye meza ya mazungumzo ili kusudi kuweza kuwaleta tena yale mapendekezo ambayo yalishakuwa yamekataliwa hapo nyuma, kitu ambacho kinaweza kikawa kinatia ugumu wa kupatikana kwa suluhu ya mzozo huu. Lakini tunatumai kwamba kikao hiki ambacho kinafanyika jijini Dar es Salaam katika siku hizi mbili, huenda tukapata suluhu kufuatia kikao cha kwanza ambacho SADC iliketi pale Harare, Zimbabwe, na wakatamka kwamba wao wanaiunga mkono nchi ya DRC. Bwana, hii ni Mbayu TV na kukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe. Mimi ni David Edward.